Alhamdulillah, bado twaendelea kuwapongeza kikundi chetu kilioko Canada kinachoongozwa na Said Tamimi, kikundi ambacho kiliweza kututumia sisi kama AQ with Youth kututumia shilingi 276,000, na alhamdulillah katika pesa hizo tukatoa 170,000 tukawapa Fort Jesus Aquatic ambao wao walikuwa wakihitaji boti, na alhamdulillah tumeweza kuinunua boti, lakini la kusikitisha ni kuwa mpaka sasa hatujaweza kukamilisha bei ambayo kwamba tumetakiwa tulipe, kwa sababu boti yenyewe gharama yake ni 370,000. Sisi tumetoa 170,000 na kikundi chenyewe cha Fort Jesus Aquatic wameweza kutoa 100,000. Ukijumlisha zote hizo zitakuwa ni 270,000. Mpaka sasa tutakuwa tudaiwa 100,000 pamoja na mashini, na ikiwa ni mashini ni 250,000. Kwa hivyo twaomba ikiwa kuna muhisani yeyote, mimi ningelizungumza na Sheikh Yusuf Abdi ili tuweze kukamilisha jambo kama hili, lakini sisi AQ with Youth tuko na mambo mengi sana, tuko na maombi kutoka kwa vijana mbalimbali ambayo maombi kama haya hatujaweza kuyatimiza. Tuko na vijana wetu wale ambao wataka kufunguliwa biashara au kuendeleza biashara hatujawakamilishia. Tuko na ofisi yetu ambayo kwamba hivi sasa ni changamoto kubwa, hatujaweza kuikamilisha. Tuko na madarisi yale ambao tumetakiwa tuyatekeleze katika eneo la Makomboani kule, hatujaweza kwenda kuyatekeleza, na tuko na maombi mingi kutoka kwa watu tofauti tofauti hatujaweza kuwakamilishia. Kwa hivyo tukisema kwa jambo kama hili pia tuweze kulibandika kwa AQ with Youth tutakuwa kidogo tutafanya makosa, kwa sababu tayari sisi tushachangia vya kutosha 170,000 hiyo ambayo kwamba imetoka kwa ndugu zetu kutoka Canada. Kwa hivyo hivi sasa tunataka atoke mtu mmoja wawili waje wamalize hii maneno, na tutaraji kuwa wako watu ambao kwamba wanaweza kuja kumaliza hii maneno ili vijana waweze kufaidika na chombo kama hiki.
Baada ya kumshukuru Allah, nataka kuwajulisha kuwa hii boti ni ile ile ambayo tulichangia kupitia AQ 170,000 na 100,000 ikatoka kwa wanakamati wa Fort Jesus Aquatic. Boti hili tulilitoa Watamu, ambayo bei yake ilikuwa ni 370,000 na bila mashini hii boti. Inshallah, na kuinunua mashini ilikuwa tunataka mashini ambayo injinia wetu aliopendelea iwe ni ya 40 horsepower ambayo ni 250,000. Inshallah, kwa jumla zote ambazo pesa zimebaki kutimiza boti ni 350,000 ili tuweze kununua mashini na kulipia boti liwe limaliziwe deni yake. Kisha pia hii boti lazima iwe na life jackets ambazo kazi zake itakuwa wakati tukibeba watoto, wageni, sisi wenyewe ikiwa tutazunguka nalo, ni uzuri uwe tuwe na zile life jacket in case of any emergency. Na hai zote ni vitu pia vya kugharamikia. Sasa nitasema kuhusu kazi ya hii boti sana, mainly ni kwa sisi Fort Jesus Aquatic tuko na events tofauti tofauti. Tuko na events ambazo watoto hupelekwa Chuda, hupelekwa mpaka Kibarani, wakaogeshwa mpaka upande huu mwingine, na hii ni just for enjoyment. So boti kama hili litatukua watu kutoka huku Fort Jesus kuwafikisha kule pande za Chuda, ili wakioga iwe ni kurudi peke yake. Ndiani mtu anchoka aweza bebwa, akifika njiani tena akaogelea akaendelea. So ni enjoyment tu, na hii inatuleta pamoja. So jambo hili ni zuri sana, na jambo lingine pia tutalitumia kama rescue boat. Rescue boat saa 8, saa 10 watoto zetu, watoto wetu, ndugu zetu waje wanaogelea hapa hapa Fort Jesus. So tunataka likiwa limekamilika na mashini yake, at least litakuwa lina patrol hapa hapa wakati wa time hiyo saa 8 mpaka saa 12, at least Kwa any emergency iwe kuna mtu ambaye anaweza shughulika. Na pia upande wa tourist ni jambo ambalo tumelifikiria pia. Tumesema kuwa wakija wageni wakitaka kutembezwa tutaweza watembeza, tukawazungusha. Tuna view nzuri hapa Fort Jesus, kuna view upande wa Old Town na kuna view upande wa Mkomani. So ni ukiwa utaweza patrol na boti around Indian Ocean hapa Fort Jesus, at least utapata view nzuri na mtafurahi. Kuna pia kwenda fishing. Kuna vijana katika Fort Jesus Aquatic wanao vipaji wa kuvua lakini hawana vifaa. Sasa hii kimoja cha kifaa ambacho tunaweza tumia kiwe kitatoka kisha kirudi, at least tapata ile pesa ambayo itaweza kutia mafuta. Sisi AQ tumejitolea 170,000. Alivyosema ustad, mambo ni mingi, twataka sana tulitimize sisi, lakini tumefika mahali ambapo mambo yamekuwa mingi sana. Sasa vijana wako wengi wa kusaidiwa, tumewaahidi wengi na kuna ofisi bado endelea. So inshallah twaomba yani sisi nyinyi kama mnaotuangalia iwe mtatimiza deni hili la boti, na inshallah unle mashini pia.
Nakumbuka kwamba sisi ni miongoni mwa kamati hii ya Fort Jesus Aquatic, tutaonekana kama tumefanya upendeleo, yani pesa yote tumeipeleka katika kikundi chetu kama hiki cha Fort Jesus Aquatic. Ndipo maana tukasema itakuwa ni vema atokee mtu yoyote, ikiwa ni mmoja ni wawili, washirikiane waweze kumaliza hii maneno bila sisi kwenda kumfocus Sheikh Yusuf au kuifocus ofisi yetu ya AQ with Youth iweze kumaliza hii maneno. Lakini inshallah nina imani atajitokeza yoyote ambao ataweza kumaliza shughuli kama hii. Alhamdulillah, boti kama hili tumeweza kulipokea kutoka Watamu, alhamdulillah, tukalishughulikia mpaka tukalifikisha katika eneo kama hili mtaani, twashukuru. Lakini kusema kweli mpaka dakika hii hatujaweza yani kufanya shughuli yoyote kupitia boti kama hii, kwa vile kuwa bado deni ya 100,000 hatujaweza kulipa na mashini ya 250,000 pia hatujaweza kununua. Na mwisho tutawaambia watazamaji ya kwamba hatuwezi kusahau abadan kuwaombea Mungu wale wahisani wote wanaoweza kutuma pesa zao na kuweza kuwasaidia vijana wetu na kuwasaidia vikundi ambao kwamba vina miradi yao.